Who are in possession of goats believed to have been raided 2 weeks ago from a family in Longowen village of the Samburu Central Sub-County. The arrests also follows the recovery of 52 or 58 heads of cattle, which were earlier on driven away from livestock traders by bandits at the Posta Market in Laikipia County. During a consultative session on insecurity perpetrated by bandit attacks in the larger North Rift region, Samburu Governor Jonathan Lati Lelelit, together with Rift Valley Regional Commander Dr. Abdi Hassan, reached out to those involved in banditry to surrender or else they will face dire consequences. And among the efforts put by the county government of Samburu to mitigate the insecurity situation, prone areas include the building of fortified camps.
Katika sehemu ya Posta kule Laikipia tumeweza kurejesha 52 kufikia hivi leo, na tunatarajia wale wengine waweze kufikia idadi ambayo inatakikana.
I decided to go through the soko. Tukapata ile watu wanauza hiyo mbuzi watatu na wameshikwa, tumeshika pamoja na polisi wako Rumuruti. So na hiyo mbuzi ya Letoroi 210 mbili leo ilikuwa inauzwa soko na wale watu wanauza wanajulikana. So to me that is slam dunk kwa basketball.
Na sisi kama wafugaji tunaogopa sana serikali ikishika mali yetu, hata kama hatuko sisi sio wahalifu, na tunawahimiza hawa waweze kushika mbuzi ya wale jamii ama ile jamii ambayo inaweza wale ambao wameiba mali ya mwingine.
Ni furaha kubwa, lakini japokuwa sijaamini kwa sababu mengi yameshukuliwa hapo awali, lakini hatujaiona ikirudishwa.
Now,